Sawa, kanisa la Bishop Gwajima limefungwa. Niwape pole sana wote wanaohusika, kwa maana ya waumini wa Gwajima na Bishop Gwajima mwenyewe, lakini na wenye mapenzi mema wote na Ukristo au na habari za kanisa. Lakini mimi kuna mtazamo mwingine ambao nauangalia binafsi kutokana na hili tukio la kufungwa kwa kanisa la Gwajima jana, anyway niseme leo, no jana, kwenye mida ya saa 5 za usiku hivi. Mtazamo wangu ni huu: baada ya kuwa kanisa limefungwa anyway, na yote yaliyotokea pale kama unavyofuatilia, waumini tangu jana asubuhi ya leo mpaka mida hii ninavyozungumza sasa hivi ni mida ya saa 10 sasa za mchana, tarehe 3 mwezi wa 6 na 2025. Kwa tangu jana, baada ya kutokea rabsha rabsha hizo zote, waumini wapo barabarani kwenye maeneo ya kanisa, wanaonyesha kuwa na hamasa kubwa sana ya kuomba, kwa hamasa kubwa sana. Sasa ninachokiangalia ni hiki ambacho ndicho mtazamo wangu, kwamba hii hamasa wanayoonekana kuwa nayo sasa ya kuomba, uamsho huu wanaouonyesha katika maombi sasa baada ya hili tukio la kutikiswa kwa kanisa lao, kama hamasa hii ingekuwa inajitokeza inakuwepo bila kusubiri amani ya kanisa, amani tikiswe, amani ya ibada iguswe, watu wakajitokeza, ukatangaza maombi, mchungaji ukatangaza maombi, askofu ukatangaza maombi, shehe ukatangaza maombi, watu wakaja na wakaomba kwa hamasa na kwa uamsho mkubwa kama ninaoona, basi taifa letu la Tanzania nadhani tusingeyaona haya tunayoyaona, au tusingefikia huko tunapotaka kuelekea. Yaani mimi nachunguza kitu kingine ndani ya haya matukio, na wewe ni shahidi. Tangu jana watu wako barabarani sasa tunaomba, omba kwa nguvu sana. Safi sana, Mungu wa mbinguni awatie nguvu. Lakini swali langu ni hilo nalojiuliza, kwa nini kusubiri mtikisiko? Kwa nini kusubiri kuguswa ndipo watu waonyeshe hamasa, nguvu na uamsho mkubwa? Ingekuwa tunatangaza maombi watu wanaguswa hivi kama ninavyoona, wanakuja kama ninavyoona, wanaomba kwa nguvu na mguso na uamsho mkubwa kama ninavyoona hawa watu, basi nadhani taifa letu la Tanzania lingekuwa salama. Lakini niseme kitu kimoja, kwamba hata nyuma niwahi kusema kitu hiki, kwamba ni hatari sana kulewa amani. Ulevi wa amani ni mbaya mno. Ulevi wa amani ni mbaya mno. Huu ulevi ndio tulio nao wa Tanzania, Ndio tulionao Watanzania. Watanzania tumelewa amani sana. Yani Watanzania walio wengi tumeelewa amani sana, na matokeo yake tukaichezea amani kama tunavyotaka, tukaichezea amani kama tunavyotaka, na ni hatari kwa sababu tunavyoichezea amani kama tunavyotaka, amani na yenyewe waga ni kama sindano. Hizo sindano ndogo zile za kushona kwa mikono zile, kakidondoka chini kasindano kale ukapata ise, utatafuta sumaku, utatafuta hivi, utatafuta hivi, katakupa kazi. Kwa hiyo amani mara nyingi mimi naitolega mfano kwamba ni kama sindano ya mkono, kidondeka kuja kuipata inakugharimu sana. Ndio amani tulionayo Tanzania, ndio amani tulionayo Watanzania. Nadhani liko jambo la kujifunza kutokana na huku kufungiwa kanisa la Ufufuo na Uzima la Mheshimiwa Josephat Gwajima. Mimi naamini limefungiwa ili arekebishe mambo fulani fulani kama ilivyokwisha kuelezwa na kufafanuliwa. Bila shaka serikali yako mambo wanataka ayarekebishe, nadhani hivyo kama ilivyosemwa. Lakini iko jambo la kujifunza kwamba kama serikali pamoja na changamoto mbalimbali, ndio zipo changamoto 1 2 3 4 5, lakini kama serikali inaweza ikakaa ikafungua mlango wa amani, watu wakaabudu kama wanavyotaka. Nilikuwa nimeshasema hata kwenye clip zangu za nyuma hapo, ukifuatilia utaona watu wakaabudu kama wanavyotaka, watake kulala mle kwenye msikiti, watake kulala kwenye kanisa, watake kulala nje, wanaomba. Serikali hawana shida, hawana shida. Shida yao ni kwamba labda kutokea uvunjifu wa amani kwa njia moja au nyingine, basi serikali wataingilia kati. Kama serikali inaweza ikatoa uhuru huo, lakini Mtanzania tusiuone, tusiuthamini uhuru huo kwa kuielewa amani tulionayo. Sasa tuchukulie mfano huu wa kufungiwa kwa hili kanisa la Gwajima. Tuchukulie mfano, watumishi wa Mungu mnaonisikiliza na kuniangalia. Yaani huu ni mfano. Huu ni mfano tusaidie. Nikutafakarishe mfano tu. Sasa hili ni kanisa moja kwa maana ya dhehebu moja limeguswa la Gwajima, lakini hali iko hivyo. Sasa niambie kwa mfano ni madhehebu yote yameguswa yote, kwamba hakuna kufanya ibada. Maana yake kitakachokuwa kimeguswa ni nini? Amani imeguswa. Amani imeguswa. Inakuwa imeguswa. Hali itakuwaje? Hawa tu wako barabarani mpaka sasa hivi. Sasa imagine ni agizo la kufungia madhehebu yote, misikiti. Kwani misikiti haiwezi kufungiwa? Misikiti, kanisa likafungiwa, amani inaweza ikawaje? Inakuwa ni shida. Sasa nasema tujifunze jambo katika hili. Jambo lenyewe ni hili: amani tulionayo tuitumie vizuri, tuitumie vizuri, tusilewe amani. Utasema kwamba hatuna amani, hakuna amani, hakuna amani. Sawa, hizo ni changamoto tu ndogo ndogo katika taifa. Mimi nasema tunayo amani, tusielewe amani wa Tanzania. Otherwise yakishatokea kama haya yanayotokea kwa Gwajima, basi taifa linakuwa limechafuka. Chafuka.
Serikali mara nyingi naonaga kwamba ina maintain amani, yaani narudia tu kwa mara nyingine, haina haja ya kufuatilia dhehebu hili wanaabuduje, wanafanyaje, wamesema nini na vitu namna hiyo. Kama wanafuatilia, wanafuatilia kwa ajili ya usalama mwingine zaidi, lakini hakuna anayezuiwa. Hebu nisikiliza, kama watu wanaweza kutoka mataifa mengine, Kongo, Zaire huko, wakatoka huko wakafungua makanisa kwetu hapa, wakafanya kama wanavyotaka. Unaona, tunaona hayo inaashiria nini? Kwamba tunayo amani, tunayo freedom ya kuabudu. Lakini amani tukiilewa, tukaiona kwamba it's nothing, iko siku itatugharimu kuja kuirudisha na kuipata. Kwa hiyo katika hili tukio la kanisa la Gwajima, nikichunguza ndicho ninachokiona hicho kwamba haya ni matokeo ya kulewa, ni matokeo ya ulevi wa amani. Haya ni matokeo ya ulevi wa amani Tanzania. Tumeilewa amani. Basi yeah. Sikatai kwamba hakuna changamoto katika taifa letu la Tanzania, lakini njia sahihi zingine mbadala ambazo zinaweza zisitufikisha hapa kama tulipo, bila shaka zipo. Njia sahihi za kuwasilisha jumbe, njia sahihi za zipo. Zipo. Kwa hiyo ninachokiona ni hicho kwamba haya ni matokeo ya kuchezea amani, ulevi wa amani. Nihitimishe kwamba Mungu awabariki, Mungu awapiganie waumini wa kanisa la Ufufuo na Uzima, lakini pia mnao la kujifunza katika hili. Tunao la kujifunza katika hili wote, bila kujalisha wewe ni Muislamu au ni nini. Wote watu wa Mungu wote tujifunze katika hili ili tuweze kupata njia sahihi ya kuzidi kuilinda amani. Mungu aibariki Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumwombee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuombe jeshi la polisi, tuwatie moyo, tusiwavunje moyo. Lakini pia hata Mheshimiwa Gwajima, Mungu amlinde, yataisha bila shaka kama atakapokuwa ametimiza yaliyosema kwamba yatimize. Asante.